Naitwa Elia Evarist Gregory Mahwa, ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini. Sasa swala la mchakato wa uchaguzi nadhani ni muda mwafaka, na kimsingi kama chama tunaonesha demokrasia ambayo imekomaa kwa kiasi cha kutosha katika ukomavu ambao huwezi kushuhudia kwenye chama kingine chochote kile cha siasa. Hicho ndicho ambacho naweza nikazungumzia kwenye swala la mchakato wa uchaguzi. Lakini kwa jambo lingine la kuhusiana na status za wagombea wetu wa ngazi ya kitaifa kwa maana ya wenye viti, ni muda watu waweze kufikiria kama wanachama na hususan vijana ni waase zaidi, kuacha kufunga mipaka ya kufikiria zaidi, na badala yake wanatakiwa kuwa huru kwenye mawazo yake. Ukimwangalia Freeman Aikael Mbowe kwa namna ambavyo amekiongoza chama chetu kutoka kule alikopokea kijiti mpaka leo, yapo mambo mengi yanatakiwa aweze kupewa maua yake. Lakini yote kwa yote hawa watu wawili Freeman na Lissu ni viongozi wetu wakubwa, lakini ni kosa la jinai kama kuna mwanachama yoyote ambaye anaweza akadhani unaweza ukamuumiza Freeman Mbowe kwa namna yoyote na ukadhani chama kitabaki salama. Kwa ukubwa alionao Freeman Mbowe ndani ya chama hiki, ukimgusa yeye in a negative way, yani hakuna namna ambavyo unaweza ukakiepusha chama kwenye maumivu hayo. The same applied kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hawa ni watu ambao walitakiwa kuwa na approach ambazo ni friendly katika kutia nia zao kwenye kugombea. Sasa ukiwa kama mwanachama unaweza ukawa umekuwa tu mvivu wa kufikiria, ukiona kwamba huna wajibu wa kumpigania Freeman Mbowe kushinda kwa approach ambayo alikuja nayo Lissu. Wewe huwezi ukataka wenyekiti wa chama taifa kwa kumwambia mwenzako ni mla rushwa, mwenzako ni mwizi, mwenzako ni mdhalimu. Haiwezekani kawa hivyo. Tena unakuja na suggestion ambazo hazina ushahidi na vitu kama hivyo. Kwa katika mazingira hayo tunaamini ipo nia ambayo sio njema kwenye dhamira ya Lissu kugombea, na zipo sababu za kuzungumzia. Huwezi ukawa unatafutiwa kura na mtu ambaye ameiambia dunia na Tanzania kwa ujumla kwamba fungeni hicho chama kinafuga majambazi. Dr. Slaa aliandika kitabu baada ya kutoka Chadema kwa nafasi ya ukatibu mkuu kinachoitwa Nyuma ya Pazia. Ameiambia serikali kwamba Chadema tuna magenge ya utekaji, tuna makundi ambayo yanaua watu. Kauli na maandishi hayo ya Dr. Slaa ilikuwa ni message kwa serikali kwamba Chadema inapaswa kufutwa. Leo huyo anakuja analeta maneno na hoja na namna zake anazokuja nazo kumtetea mgombea fulani, tukiamini kwamba anatakia mema chama hiki. Sisi watu ambao tuna akili timamu tunaunganisha matukio hayo, tunamwangalia uwezo wa Lissu wa kufikiria kwamba ni kweli alivyompiga madongo mtangulizi wake hakujua anakiumiza chama. Swali la msingi la kujiuliza. Lakini huyu anayemtafutia kura, huyu Dr. Slaa aliyeiambia serikali kwamba sisi tuna magenge ya utekaji, ndio anayemtafutia kura Tundu Lissu. Hawa watu kwa dhamira hizi, unadhani ipo nia njema? Inawezekana Lissu hajui kama anaingiza mtegoni. Sasa sisi vijana wa chama hiki lazima tutakihami, tukilinde chama. Tunaamini lipo tishio kubwa sana dhidi ya chama. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa wanachama kufungua akili zao na kuweza kukilinda chama kutoka kwenye hii situation ambayo ipo. Ni muhimu, ni msingi zaidi. Na kibaya zaidi, hiyo niliyozungumzia ni kwenye engo moja tu ya dhamira. Lakini hata kama dhamira ingekuwa njema, hawa watu wawili ukiwapima kati ya Freeman Aikael Mbowe na Tundu Lissu, hawa watu wawili ukiwapima, ukiachilia mbali dhamira, ni watu wawili tofauti kabisa. Lissu hajafikia uwezo hata robo wa kiongozi ukilinganisha na Freeman Mbowe, kwa sababu Lissu amekuwa ni mtu anayejijenga mwenyewe. Lissu yuko tayari apande jukwani ajenge hoja zake ambazo zitamtengenezea credit yeye na sio mchango wowote kwenye ujenzi wa chama. Tulikuwa na project muhimu sana. Ilikuwa ni project ambayo chama ilianzisha ikidhani kwamba inakwenda kuhuisha chama nchi nzima. Project ya Chadema Digital ambayo kimsingi ilikuwa ni project mama, ni project yenye matumaini kuna kukifufua chama. Chama kikakaa kikaona hawa public figures wawili waende wakashawishi umma, kwa sababu wao wana ushawishi mkubwa. Lissu ameingia sokoni kwenda kwenye project hii ya Chadema Digital, mpaka anarudi hajainadi bidhaa yetu. Wenye hayo majibu waje waseme ni wapi Lissu amewahi kutoa endorsement kuambia wananchi kwamba ipo bidhaa, ipo program ya Chadema Digital ambayo wananchi wanatakiwa kujiunga kwayo. Hiyo sehemu huwezi kuipata.
Operation Plus 255 GF Okoa Bandari Zetu ililenga kufufua chama, lakini kuwashtua wananchi katika uwezo wa kuweza kuona umuhimu wa kuungana kutetea rasilimali zetu, lakini pamoja na kuongeza wanachama kwenye chama chetu katika kufufua hali ya kisiasa ilivyokuwa. Lissu mpaka anamaliza project hii ya GF hajawahi kuinadi bidhaa yetu. Hiyo huo ni ubinafsi, ni ushahidi mwingine kabisa kwamba Lissu bado hajatosha zaidi, na kama ni miongoni mwa watu ambao Freeman Mbowe kawaandaa, nadhani hawajaiva zaidi. Na ndio maana Freeman Mbowe aliposhawishiwa na wenyeviti wa mikoa akaona ni kweli ana sababu ya kuendelea. Kwa hiyo Lissu ni mbinafsi, Lissu hawezi kuijenga taasisi zaidi ya kujijenga mwenyewe. Ushahidi uko mwingi sana. Ndio maana leo anaweza akasimama kwenye jukwaa lolote akikituhumu chama katika tuhuma ambazo zinaweza zikakihatarishia chama uaminifu kwa wananchi. Yeye hajali, anachokijali ni yeye kusifiwa tu. Ukiwauliza na kuambia ukweli usemwe. Unajua ni mwehu peke yake anayeamini kwamba kila ukweli unasemwa. Ndio maana tunavaa nguo, tunaficha ukweli. Upo ukweli ambao tunao, ila tunavaa nguo ili kuficha. Basi tutembee uchi, kila mmoja ajue kwamba kwa sababu nikitembea mimi uchi si ndio ukweli huo? Au twende na wake zetu roundabout tukalale pale, bali si ndio ukweli, hata kama tunajificha ndani. Kwa hiyo sio kila ukweli unasemwa. Wanaozungumzia masuala sijui ukweli ukweli, sio kila ukweli unasemwa. Upo ukweli na una maeneo yake ya kuzungumzia. Kwa hiyo nataka nizungumze katika muktadha mzima wa chaguzi zetu. Lakini swala la baraza la vijana na mabaraza mengine ya chama kama ulivyouliza, mimi katika mazingira hayo siamini katika mabaraza haya ya vijana kuhusishwa na timu za mgombea wenyekiti huko juu, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji mabaraza imara zaidi na taasisi imara kwa ujumla. Kwa kama tunatakiwa kwenda kuchagua viongozi wazuri wa kitaifa kwa maana ya wenye viti, when it comes kwenye mabaraza tunatakiwa tu focus na mabaraza. So kwa sababu huyu mtu anamuunga Freeman Mbowe mkono, basi wewe hata kama hastahili ukampigie kura tu. Au mtu anamuunga mkono Tundu Lissu hata kama hastahili, kwa sababu wewe ni followers wa Tundu Lissu unampigia mkono peke yake. Na ni kura. Na kama utakuwa na mawazo hayo, wewe mpiga kura kijana, unapiga kura kwenye baraza la vijana kwa kumwangalia mwenyekiti au katibu na nafasi zingine, kwa sababu anamuunga mkono mwenyekiti unayemuunga mkono, wewe utakuwa ni mwehu kabisa na ustahili kuwa mpiga kura. Na kama ni mpiga kura, wewe ni tatizo lingine kwenye chama hiki. Kama kuna sehemu tunakwama, wewe ni sehemu ya tatizo. Lazima tuangalie baraza imara, mabaraza yetu yawe imara na chama kiwe imara. Hayo ndio mambo naweza nikazungumzia. Asante sana.